شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا تجد وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا المرسلين وإمام المتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما la taf'alun إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لما تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida yetu, ukesha kula bwana, lazima unawe vizuri, unywe maji vizuri, chakula kishuke vizuri. Na sisi tukesha kuswali Waislamu si uzuri. Fatiha hao tukatoka tu hata tupeane kidogo, tupeane moyo kidogo, tushituane, tuwe katika mstari. Sasa ndio kusimama watu hapa japo mambo mawili matatu wakayazungumza, ilikuwa inatosha. Hutuba ya khatibu inatosha, lakini je, tusizidi kupambana pambana kidogo, lazima tupambe kidogo. Tuko tayari inshallah, tuko tayari inshallah. Angalau kitendo hichi cha kusimama mtu kuamshana, kutiana hamu na nguvu, kusimama lile ndio imara, yuko kiumbe aliolaaniwa ni Allah, hapendi masuala kama haya. Hakuna mwingine Ibilisi hapendi kabisa kabisa. Na hukachukua ahadi kwa Allah, kabla bado sijazungumza makusudio yangu, kachukua ahadi kwa Allah alipoambiwa toka katika rehema zangu, katika pepo yangu toka, na utakuwa mtu wa motoni maisha yako milele. Na kauli kishatoka kwa Allah ni sawa sawa katika kauli ya nchi kishatoka kwa rais, kama tena fulani, basi utakuja kukamatwa. Na Allah kishatoka kauli yake, basi hakuna nyingine kuipinga. Ibilisi akaona leo sasa sitoki. Wakati Mwenyezi Mungu sema kashani laani, laana zake ziko juu yangu, sitoki, mimi nitakuwa mtu wa motoni tu. Akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba nipe muda mimi nisife, niwepo tu nisife, nishakubali wewe, lakini nipe nisife, nipe muda nisife. Akampa hakuna kitachobaki isipokuwa mimi mwenyewe. Ukifika muda wako utafuta kidogo kwa muda mkubwa. Basi sema sasa sawa. Sasa wakati umenipa muda mkubwa, nakwambia sasa Mwenyezi Mungu, unaona maluuni huyu, tunamsikia maluuni huyu anamsikia na Allah alimuasisha akamuumba yeye, anamwambia wakati umenipa muda mkubwa, nakwambia sasa nitampoteza Adam na kizazi chake chote, nitampoteza Adam na kizazi chake chote aliyosababisha mimi nitolewa peponi, nitampoteza yeye na kizazi chake chote. Akamwambia Mwenyezi Mungu, utawapoteza hawa waliokufuata, lakini kunifuata mimi hasa hutoweza kuwapoteza. Basi akasema nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kuliani, kushotoni, nitawashughulisha katika swala hawa, nitawapa mambo mengi katika swala, tukumbuka mambo mengi. Alafu yake hawa wakisimama kutaka kutaja wewe Allah, mimi nitawatia shughuli nyingi, nitawatia shughuli nyingi, nitawadosa dosa kila sehemu mpaka wengine watoke katika sehemu hiyo, watobakia wahapa. Inna lillahi. Leo hii wallahi thumma wallahi, kama patatangazwa mitangazo ya mpira, mtaniwa samahani kidogo, maana wangu wenyewe mie si patatangazwa mtangazaji wa mpira akitangaza yule mtangazaji mpya ananunuliwa huko Manchester Singapore huko ananunuliwa, watu watakaa kitako wasikilize leo ananunuliwa mchezaji fulani kwa milioni fulani. Lakini wallahi akisimama mtu kusema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi thumma wallahi, watoto hao wanafanya na wachezaji wale wananunuliwa kila siku anatajwa, na hapa akasema maneno kila siku yanazungumzwa haya, basi mie huyo inshallah. Wengine.
Wanatoka kwa dharura, muda mkubwa mtu hawezi kukaa kwa mkojo, wengine wana mashughuli makubwa, wengine wanataka wakakamati watoto, watu wapike, ndio ndivyo. Lakini wengine tu hana kazi yoyote. Inshallah kwa Allah ndio lilobakia, msikilizeni kidogo. Leo khatibu katumaliza, tumsaleni Mtume. Khatibu leo kamaliza kisani chote. Sisi nimesoma sura hapa, falamma zahu azagha Allahu qulubahu, na zama alipozipeleka watu roho zao wanakotaka wenyewe kwa mapenzi yao huko huko, azagha Allahu, na Mwenyezi Mungu zipeleka huko huko. Tumekatazwa hapa sasa hivi mambo mengi, lakini tumo kati yetu tunayo, na khatibu kazungumza, wengine tuna swali kweli, tuna swali, wengine tumo humu, tuna mambo mtayataja, na mimi inawezekana nimo au na wewe umo, au humo na mimi simo. Kama umo na mimi nimo, tujirekebishe mara moja, na kama humo wallahi sema wala tusiingie. Tumo tuna swali mswala tano kila time, wallahi wasilifu wakubwa yameshatajwa hapa. Tumo wazinifu, tumo washirikina, tumo wachawi. Kwa nini tusiseme? Kanataja tutasema wachawi tumo, watajwa walevu tuanze wana wazinifu, kwani hawa wakitajwa walikuwa tutataja. Sasa kama umo na mimi nimo, tuache mara moja. Mzinifu kama umo na mimi nimo, tuache mara moja. Ushirikina kama tumo na mimi nimo, tuache mara moja. Hii ndio dawa yake. Lakini kama hatutoacha, falamma azahu azaghallahu, Mungu atapeleka huko huko. Si unataka wewe, lakini uhakikishe siku ya kufufuliwa utakwenda kiona cha mtema konde. Kuna makundi matatu siku ya kufufulia watu, makundi matatu: ashabu nari, ashabu jana, ashabu arafi. Ashabu jana, ashabu nar, ashabu arafi. Hawa al-arafi hawa watakuwa ni watu walikuwa wanaswali vizuri, wanasomesha watu vizuri, madarasa vizuri, wanaswali, lakini ikifika jioni mkia tayari kashatiwa shakira. Mzinifu mkubwa haachi, lakini Allahu Akbar, darasa kubwa. Sasa adabu yake, watu washahukumiwa, watu washahukumiwa, wa peponi washapelekwa peponi na motoni washapelekwa motoni. Hawa bado kwa muda miaka 40,000 ya kule watawekwa kitanganyini cha jua, na jua linashuka kwa Mwenyezi Mungu anataka mwenyewe, wanachezea mkongoto kisawa sawa. Watu hawa atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum watatiluna alkitaba afala taqilun. Ndio watu wenyewe hawa wanaamrisha watu wema na ule wema hawafuati, wanakataza watu maovu, wale maovu wanafanya nini? Wanang'ang'ania. Sasa wewe endelea na mambo, lakini uhakikishe kuna ashabu al-araf kwa muda miaka 40,000 yao unachezea Mungu tukisasa, una mikelele kama mtu watu wa Matemwe, watu waliomtoa maji nasikia mikelele ya wale watu, adabu zao wanamchezea mng'ong'oto tena kwa huko kwa huko kwa huko. Allah atafanya mapenzi yake, awatia awapunguzia ile adhabu, awapeleke anapotaka mwenyewe. Kwa hiyo inshallah, kwa Allah, muda usirefushe sana, sisi wengine hatujui kuzungumza mbele za watu kama hivi, watu watatetemeka, lakini inshallah kwa Allah, ujumbe ushafika wa khatibu leo katumalizia kisahani na hakubakisha mtu anoswali na sio swali, tunasikia sote mambo haya, tuache mara moja. Tuko tayari inshallah, tuko tayari inshallah. Basi Mwenyezi Mungu aliposema hivi, kama tuko tayari inshallah, akasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema ni wala mnafanya kazi? Basi kwa kitendo hicho kabura maktana inda Allah, au ni machukivu makubwa mbele ya Allah, atakulu ma la taf'alun, hivyo ni mnasema na mfanye. Sasa kama kuwamo hii aya hizi aya na haya maneno msema tushasikia, acha mara moja na mimi acha mara moja, nimwache ile mwanamke wa watu, mke wa watu, mwali wa watu, mjane wa watu, nimwache mara moja mie, niache kuruka usiku kutia mkiwa chatara, na wewe uache hivyo mara moja, na mengine mengine tuache, tuelekee katika mstari ule ulionyooka. Siku moja baada ya Kwenye gari kutoka mjini kule mbele kule wanasifiana vijana, na mimi kipindi hicho kijana, bwana zina pia tena tabu. Nimetulia kitu masiku ile niliumia kule kazini, sasa nikachukuliwa ngakuja zangu kidogo kidogo, mpaka sina nijifanya kama sisikii wanazungumza. Zina bwana, dereva na yule bwana wako watu watatu kule. Zina pia tena tabu sana bwana, sasa mtu ukimpenda bwana kumwacha bwana tabu. Ah, mmoja akasema tena sasa hivi sio hata ingine tukaacha. Ah, sijui kama tutasemehewa. Akauliza kwa nini? Nazungumza hivi niko kwenye msikiti, sisema nafurahisha watu. Akasema hivi unavyoniona mimi mwenzio, halibabu zima ile halibabu. Ile halibabu zima nishawajaza tele wote mle wa wanawake tele. Alafu hao tena wengine wanaokuja na warudiza hao hata sijawajaza, hao ndio vitendo tu hao. Halibabu zima hasa halibabu zima lile nishalijaza ndio nasori. Ndio lillahi wa inna ilaihi. Akasema kama nilivyosema bwana, inna lillahi. Kiroho roho sijaka shushu kule gari. Inna lillahi. Halibabu zima. Na kurudi hataki. Hana moyo kama atakuwa Mwenyezi Mungu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua ahadi hiyo. Wewe fanya hayo. Lakini ukisharudi utubu tobata nasuha, rudi kwa Mola wako na inshallah kwa hizo Allah atakupokea. Wewe binyatu wa watu huko usiku, wewe rudi. Kawa binyeziwa huko maporini, lakini rudi, Mungu atakupokea. Acha moja kwa moja atakupokea. Sasa hizi toba hizi hatuzitaki kwa sababu gani? Ibilisi anatuambia we hivyo ulivyofanya kutokuta kufuatiliwa nani? Tubia, utajihangaisha bure. Tena wewe malizia. Ibilisi anakushika. Inshallah kwa sababu ujumbe umefika. Ujumbe umefika. Mniwe radhi inshallah. Tumo wengine yule wataki watawagusa, wengine hawagusa, ile kwa wanawagusa sema ah, ndo kawaida.